Karibu mtazamaji wa Yuhoma TV. Leo tunaangazia mgogoro Mashariki ya Kati, mgogoro ambao unagonga vichwa vya wanadiplomasia duniani na wachambuzi wa hali ya kisiasa. Halikadhalika tutatazama kinachoendelea kule Ulaya Mashariki ambako pia kuna mgogoro wa kivita baina ya Ukraine na Urusi. Kukuletea uchambuzi huu ni mimi Mabere Makubi, nipo na wachambuzi wenzangu Alex Guido Mvinge na Elisha Jacobo, Mr. Jacobo, ambao watatupitisha katika kujua nini kinachotokea hivi sasa kule Mashariki ya Kati, ikizingatiwa kwamba ni baada tu ya takriban wiki moja imepita tumeona taifa la Israeli pia lipo katika mgogoro na mataifa kama Lebanon, Syria na Irani. Pengine kupata undani wa haya tupate pia sasa kusikia kutoka kwa mchambuzi wetu Alex Guido Mvinge anatueleza nini. Labda tueleze Bwana Guido kwamba kinachotokea kule Israeli kinasababishwa na nini na hasa shida ni nini? Kwa sababu tumeona hivi majuzi tu Israeli imetoka kwenye vita na Palestine, lakini vile vile sasa hivi Israeli tena imehamishia uhasama katika dhidi ya Irani na mataifa mengine ya Syria na hata kule Lebanoni. Nini shida hasa ya Israeli? Wakati wote haikai katulia, imekuwa ikitaka tu chokochoko na mataifa mengine katika eneo hili la Mashariki ya Kati.
Shukrani sana Bwana Mabere Makubi. Kwanza ni kupongeze kwa kuona kuna umuhimu wa dunia kujua nini ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, na hapa tunapozungumzia Mashariki ya Kati tunataja mataifa kama ya Iran, mataifa kama ya Israel, mataifa kama ya Lebanon, mataifa kama ya Syria na mataifa mengine ambayo yapo kwenye huo ukanda wa Kiarabu. Kimsingi ni kwamba kwanza tuweke sawa, ningependa sana watu waseme ni mgogoro kati ya Marekani pamoja na Iran. Pengine watu hapa wanaweza wasinielewe vizuri, lakini ninapozungumzia mgogoro kati ya Marekani pamoja na Iran ni sawa na nikisema ni mgogoro kati ya Israel pamoja na Iran pamoja na Lebanon pamoja na Palestina pamoja na Syria na mataifa mengine. Kwa hivi sasa kinachoendelea kule ni matambo ambayo yanaendelea kati ya mataifa haya makubwa Mashariki ya Kati, kwa maana ya Iran pamoja na Israel, na hii ni mara baada ya Israel kufanya uvamizi mkubwa kabisa katika mataifa kama ya Lebanon, na walikuwa wametoka kule Palestina, ukanda wa Gaza, ambapo kule walikuwa wanajibu lile shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 ambalo lilifanywa na wale wanamgambo wa Hamas, ambapo walishambulia baadhi ya maeneo ya kule Israel, na hapa ndipo mgogoro huu ambao ulikuwa ukifukuta kwa miaka mingi zaidi uliibuka tena. Si mgogoro ambao pengine tunaweza kusema umeanza mwaka 2023, hapana, ni mgogoro ambao una historia karne na karne, kuanzia miaka 1940 huko wamekuwa wakipambana watu hawa, lakini mgogoro umekuja kuwa mkubwa zaidi, nafikiri pengine ni kwa sababu ya kile ambacho kilijibiwa na watu wa kule Iran mara baada ya Israel kufanya mashambulizi kule Lebanon, na walifanya mashambulizi Lebanon kusini, na wakaenda mbali zaidi wakafanya mashambulizi pale Hezbollah, ambapo ilipelekea kifo mpaka cha kiongozi mkubwa kabisa wa Hezbollah Bwana Hassan Nasrallah, ambapo hiyo ilizua hisia za watu wengi sana duniani wakishutumu Israel pamoja na kiongozi wake mkuu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba wanafanya ugaidi, wanafanya mauaji ya halaiki dhidi ya raia wasiokuwa na hatia wa kule Lebanon, wa kule Syria pamoja na kule Palestina, ule ukanda wa Gaza. Sasa Iran pamoja na Israel tumeona wameingia katika mgogoro huo kwa sababu zipi? Wameingia kwenye mgogoro huo kwa sababu Iran yeye ni mshirika wa karibu kabisa wa Lebanon, wa Hezbollah, wa Syria pamoja na maeneo mengine, lakini Marekani ndiye anasimama kama injini ya Israel kwenye kufanya maamuzi ya aina yeyote ile, na ndio maana hata kabla Israel hajaanza kufanya mashambulizi kule Lebanon na Hezbollah na maeneo mengine, Marekani kwa maana Bwana Benjamin Netanyahu alilazimika kusafiri mpaka nchini Marekani, ambapo kule alikwenda kupokea oda nyingine ambazo zilikuwa zinamtaka Bwana Benjamin Netanyahu waingie makubaliano na viongozi wa kule Hezbollah kusitisha mapigano kwa muda wa siku 21. Lakini kwa bahati mbaya sana Benjamin Netanyahu ni kama aliwazunguka, aligeuka yale makubaliano ambayo walikaa kati ya Israel pamoja na Hezbollah kwa maana ya Lebanon na kiongozi huyo Hassan Nasrallah kwamba wasifanye haya mashambulizi, wasitishe Mapigano kwa muda wa siku 21, lakini kwa bahati mbaya sana wanajeshi wanamgambo wa IDF kwa maana ya Israel Defense Force wao walianza mashambulizi ambayo yamepelekea hasara kubwa sana katika taifa hilo la Lebanon. Sasa kwa nini Iran aliamua kuingia katikati na mgogoro huu sasa umegeukia hapo? Nafikiri hapa ndio patakuwa pana mjadala mkubwa ambao tutakwenda kujikita zaidi, lakini kwa sasa nafikiri Bwana Mabere Makubi, nilikuwa natamani sana watu wajue tu wako ka historia kidogo, ili hata wanapojaribu kuchambua, wanapojaribu kuzungumza, wazungumze katika muktadha wa kwamba ni Marekani anayepigana nchini Israel, ambapo ameitanguliza Israel kama kinyago ambacho kinakwenda kutoa vitisho kwenye maeneo mengine, lakini baada ya kile kinyago kuwa kimeondoka, sasa wao ndio wanakuja kusimama kuanza kufanya mashambulizi kama ambayo wanafanya hivi sasa. Lakini ninafikiri walichokutana nacho Irani nadhani inawezekana kikawa kimewapa picha nyingine ya tofauti kabisa, na ndio maana tumeona hasira sasa hivi wamezihamishia huko Lebanon kusini pamoja na maeneo mengine ya Syria.
Asante Bwana Guido, lakini tunaona kwamba shambulio la usiku wa kuamkia jana nafikiri lililofanywa na Israeli kule Lebanon kusini lilikuwa kidogo lilete maangamizi jirani na jengo la makao makuu ya Umoja Mataifa, jengo la Umoja Mataifa, lakini jirani pia na makazi ya waziri mkuu pale. Lakini aina ya mabomu yaliyotumika pale ni yale ambayo yalishapigwa marufuku duniani kutumika. Aina hii ya mashambulizi yanayofanyika, unafikiri yanaweza kuleta athari gani kwa raia wa kule Lebanoni, lakini pia katika dunia nyingine ya Kiarabu? Bwana Elisha, hebu tusaidie.
Haya mashambulizi yanaleta na ni mtazamo tofauti sana kwa nchi za Mashariki ya Kati, hasa hasa Lebanon ambayo inaungwa mkono na Iran pamoja na Yemen. Kumbuka kwamba Israel anafanya unyama huu, anashambulia watu kwa silaha ambazo ni haramu kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, lakini anapita tu. Hilo mimi naamini ni kwamba Marekani ameshampa ile sasa ile hatua, bwana nenda, ameshampa ruksa, bwana fanya kitu fulani. Lakini ukishangaa eti Irani amejibu, Irani anashtakiwa ni gaidi duniani, anavunja haki za binadamu. Lakini watu wengi wasiofahamu ni kwamba Irani ndiye mfalme wa vita vya mbali. Watu wengi hawafahamu. Marekani anaweza kuwa anajihesabu yeye ni mfalme wa vita vya mbali, labda maeneo mengine, labda huko kwa wauza unga huko Amerika ya Kusini, magenge ya wahalifu ya madawa ya kulevya. Lakini ukiangalia kwa Mashariki ya Kati, mfalme wa vita hivyo ni Iran, kwa sababu ukiangalia Iran ana jeshi la Iran kama la Iran lina zaidi ya wanajeshi 100,000. Hilo ni jeshi tu la Iran na lina reserve ya zaidi ya watu 500,000. Ukiangalia anadhamini wanamgambo wa Hezbollah. Hezbollah ina zaidi ya watu 500,000. Hao ni Hezbollah. Ukiangalia Hamas ina zaidi ya watu 200,000. Hapo ukitoka ukienda Yemen ana zaidi ya wale waasi wa Kihuthi wako zaidi ya 700,000. Ukijumlisha zaidi hapo Iran ana zaidi ya watu milioni 1 ambao wako tayari kufa kwa ajili ya itikadi, na sio itikadi tu ya kisiasa, ni itikadi ile ya dhehebu la Kishia, kwamba kwa Waislamu watakuwa wanaelewa kwamba dhehebu la Kishia ni moja ya madhehebu yenye nguvu zaidi katika ulimwengu wa Kiislamu, na nguvu hiyo kubwa inatoka kwa Iran. Sasa Israeli yeye anachokifanya sasa hivi anachelewesha tu mahakama kumfikia. Yaani sasa hivi unaona Tanzania kuna mahakama inayotembea, yaani unafanya uhalifu sijui wapi na kufuata. Sasa anachochelewesha ni hiki, kwa sababu ukiangalia na mara kadhaa Israeli aliwahi kushindwa vita dhidi ya muungano wa nchi za Kiarabu na nchi za Kiajemi, lakini kwa namna moja au nyingine Marekani ilikuwa inakuja, anaweka mamluki, anachukua mpaka watu wenye asili ya Amerika ya Kusini, Mexico, wapi, ili waonekane kwamba hawa ni watu tofauti na wazungu, anaweka pale na wanadhibiti. Ukiangalia vita vya nani, mgogoro wa Suez, Uingereza aliingia pale akamuunga mkono Israeli, wakachakazwa na Gamal Abdel Nasser. Akaja vita vya siku sita, akajaribu kuishambulia nani Misri, kwa sababu Misri ndio wakati ule alikuwa na ushawishi wa kikanda. Wale wazee wengi watamfahamu Gamal Abdel Nasser, aliwahi kuja Tanzania kumuona Mwalimu Nyerere baada ya vita vya siku sita. Wale wazee watakuwa wanamjua Nasser ni nani. Na ukiangalia Mwanza kuna mtaa unaitwa mtaa wa Gamal Abdel Nasser, upo hapa Capri Point. Sasa mbali na hapo, yeye amekuwa Israeli akisaidiwa sana kwa kiwango kikubwa na Marekani na Ufaransa na Ujerumani, na Ujerumani anamsaidia Israeli ili tu ajitakase na yale maadha yale maafa aliyoyafanya huko vita ya pili ya dunia. Anajitakasa kama kinamna fulani ili tu aonekane ni mtu, lakini na yeye ni wale wale wana ubeberu wa Kizayuni. Lakini ukiangalia hawa watu hawawezi na ni kumdhibiti Irani, kwa sababu Irani yupo, na ukiangalia Irani imekuwepo muda mrefu kabla hata ya Marekani na Uingereza na nini, na hiyo makala naamini itakuja iwaijie hivi karibuni. Ndugu mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, itakuja iwaijie juu ya historia ya Iran. Imekuwepo miaka mingi kabla ya Marekani, kabla ya Uingereza, kabla ya nani. Sasa ukiangalia vizuri hapo ndio utajua kwamba Iran ina uzoefu na vita vya ukanda ule wa Mashariki ya Kati. Umeona, ina uzoefu mkubwa sana ambao Marekani mpaka sasa hivi inajaribu.
Kwa nini katika eneo hili la Mashariki ya Kati tunaona kwamba Marekani mara zote amekuwa akisimama kusaidia mataifa mengine dhidi ya uhalifu ama migogoro mingine ya kijeshi ya kivita? Kwa mfano mwaka 1990 tunaona kulikuwa na vita ya Ghuba. Nchi kama 10 na kitu zilijiunga, lakini Marekani pia alikuwa kinara katika vita hiyo. Tunaona hata mahali kwingine. Shida ya Marekani hasa ni nini? Kwa nini Marekani anakuwa anainjinia vita, anatamani sana kuona vita inatokea katika maeneo hayo, lakini pia kunatokea uharibifu wa mali, kunatokea vifo. Kwa mfano tumeona kule eneo la kule Palestine, kule ukanda wa Gaza, watu wengi wamepoteza maisha, na yote hiyo ni kwa sababu Marekani hazungumzi chochote, Marekani anakuwa kimya. Labda kabla hatujaangazia mgogoro kule Ulaya Mashariki, nirudi kwako Guido, ni kwa nini Marekani ambaye ndiye kinara, anajiita ni kiranja mkuu wa demokrasia duniani, yeye ndiye amekuwa ni mvunjaji mkubwa wa haki za binadamu, haki za, na hakuna mamlaka yoyote iwe Umoja Mataifa au iwe nani anayemkemea Marekani. Shida ya Marekani hasa ni nini?
Kwanza ni lazima ifahamike wazi kwamba Marekani Mashariki ya Kati ameweka bezi yake pale Israel, na Marekani amekuwa akiitumia Israel kwa ajili ya kuratibu mipango yake mingi sana ya kishetani, kwa sababu wanaamini kwamba taifa hilo la Israel ni taifa ambalo kwa wale ambao wanafuatia sana mambo ya kidini wanaambiwa hilo ni taifa teule ambalo kimsingi lina historia kubwa sana kwenye mambo ya kidini. Lakini Marekani ambacho alianza kukifanya cha kwanza ilikuwa ni kwenda kuwaondoa wale Wayahudi asili ambao walikuwa wanaishi pale Israel, akapandikiza Wayahudi ambao wana asili kama Waarabu fulani, lakini ni watu ambao wanatokea kule Marekani. Na sababu za kufanya hivyo, kwa sababu alitamani sana kuweza kuicontrol ile Mashariki ya Kati kwa ujumla wake, lakini pia alitamani kucontrol baadhi ya vitu. Nafahamu Mashariki ya Kati wana uwezo mkubwa sana kwenye swala zima la teknolojia, lakini wana uwezo mkubwa sana kwanza wana ardhi nzuri, lakini pia wamekuwa wakitumika kama sehemu ya kuhifadhi au kujenga zile military base, unanielewa? Kwa hiyo Marekani amekuwa akifanya hivyo kwa sababu ya maslahi yake binafsi, sio kwamba kwa sababu anaipenda Iran, Israel, sio kwamba kwa sababu labda Israel wamesaini mikataba ya namna gani. Hapana, anafanya vile ni kuendeleza tu ule ubabe wake wa kifashisti ambao anatamani sana dunia aweze kuishika katika maeneo yote. Nitakwambia hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia Mashariki ya Kati ina rasilimali nyingi sana. Mataifa yake yana madini, yana gesi, yana mafuta, yana oil, yana kila kitu. Kwa hiyo alilazimika kufanya hivyo kwa sababu ya zile tamaa alizokuwa nazo. Lakini Marekani huyu huyu anatafuta maeneo mengine, kwa sababu ukiangalia ukanda kama ukanda wa Afrika huko tayari alishajiimarisha asilimia kubwa, upande wa magharibi alishajiimarisha kwa asilimia kubwa, upande wa Ulaya Mashariki amejiimarisha, Amerika Kusini alijiimarisha kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kuendeleza tu ule ubabe wake aliyokuwa nao, na Israel usije ukategemea hata siku moja itakuja ilaaniwe na Marekani. Haitalaaniwa na Marekani kwa sababu watu ambao wanamwambia Israel afanye nini ni Wamarekani wenyewe. Tumeona juzi Marekani amezishawishi nchi wanachama wa G7 akawaambia kwamba tuna kila sababu ya kuisapoti Israel, na kama haitoshi, mmeona ninyi wenyewe watu wa Israel wamempiga marufuku yule katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres, wamemwambia kwamba kwa nini wewe haulaani mashambulizi ambayo yanafanywa na Iran dhidi ya Israel? Wanamwambia inawezekana basi wewe unaungana na Muirani. Kwa hiyo hawa watu wa Israeli wanafanya hivyo kwa sababu wanafahamu kabisa kwamba wanaungwa mkono na mataifa, hasa mataifa yenye nguvu.
Zaidi, na ndio maana anaweza akafanya jambo lolote. Lakini kwa bahati mbaya sana, Mabere Makubi na mtazamaji, ni kwamba sehemu ambayo wameingia naweza tukasema ni kama wameingia choo ambacho sio cha kwao, kwa sababu wameingia sehemu mpaka wamefikia hatua sasa Iran amemkuta ndugu yake wa karibu Lebanon anashambuliwa, amemkuta ndugu yake wa karibu Palestina anashambuliwa, amemkuta ndugu yake Syria anashambuliwa, amekuta Yemen anashambuliwa. Sasa Iran asingeweza kukaa kimya kwa sababu anaona akitoka kushambuliwa na Lebanon, akitoka kushambuliwa Yemen, maana yake anayefuatia atakuwa ni yeye, atakuwa ni huyo Iran. Kwa hiyo Iran amejaribu kuwatikisa kidogo, kuwaambia msije mkajiona kama ninyi ndio masuper power duniani. Sisi tuna uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Na ujue ukimuona sehemu yupo Irani, ujue umemuona bwana Vladimir Putin, kwa sababu hata ukiangalia kwenye ule mgogoro ambao tutaongelea kidogo, mgogoro ambao unaendelea Mashariki ya Kati kati ya Urusi pamoja na Ukraine, silaha ambazo Urusi anazitumia ni droni ambazo zimetengenezwa na Iran. Kwa hiyo maana yake kuguswa kwa Irani ni kuguswa kwa Urusi moja kwa moja, lakini kuguswa kwa Israel ni kuguswa kwa moja kwa moja kwa Ujerumani, ni kuguswa moja kwa moja kwa Uingereza. Kwa hiyo unaweza ukaona ni vita fulani ambayo watu walikuwa wanasema sijui vita tatu ya dunia itakuwa kuwaje. Hii ndiyo vita yenyewe ya tatu ya dunia. Yaani unaposikia mtu anakuambia sijui kutakuja kuwa na vita tatu ya dunia, sijui itakuwa na nini, hii ndiyo vita ya tatu ya dunia. Kinachokosekana kwenye hii vita sasa hivi ni kwamba kwa sababu wanaume hawajaamua kusimama kutumia zile silaha zao, silaha za hatari kama silaha za nyuklia ambazo tumeona juzi Marekani amemwambia Israeli kwamba baba, tunaomba usijaribu hata kidogo kuishambulia hiyo Irani, maana ukishambulia Irani utakuwa umechokoza kitu kingine.
Tunaona kabisa kwamba kuishambulia Irani utakuwa umechokoza kitu kingine, lakini hoja hapa ndugu yangu Elisha, sasa nini kifanyike ili amani irejee pale Mashariki ya Kati?
Mi naamini amani inaweza kurejea pale Mashariki ya Kati. Cha kwanza, Marekani na wababe wengine wote wale mabeberu wote walioko Umoja wa Ulaya na NATO kwa ujumla wanatakiwa warudi waafiki mpango wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 48 wa kuitambua Palestina na Israeli kama mataifa tofauti. Lakini baada ya Marekani kusema kwamba hakuna taifa linaitwa Palestina wala hakuna taifa litaitwa Palestina ndani ya Israeli, akasema kwamba kuna taifa moja, kuna taifa la Israeli, akawapa na silaha wa Israeli kuanza kuteka maeneo ya Wapalestina kiasili. Yani hiyo ni kiasili, hata kiimani, hata wanaosoma maandiko wanafahamu kabisa. Alikuwepo mtoto anaitwa Ismaili, alikuwepo mtoto anaitwa Isaka. Wote ni watoto wa baba moja, ila walitenganishwa kutokana na itikadi za Wayahudi kiasili, kuwachukia ndugu zao. Yaani hawa ni ndugu wa tumbo moja, lakini wao wameweka chuki. Lakini kumbuka Mwenyezi Mungu aliwabariki wa uzao wa Ismaili, na leo haki hiyo Israeli anajaribu kuichukua kwa mgongo wa Marekani. Kumbuka mpango wa mwaka 48 wa Umoja wa Mataifa ulikuwa ni kutenganisha maeneo ya milima ya Golan, ukingo wa Magharibi yani West Bank na ukanda wa Gaza kuwa ni sehemu asili ya watu wa Kiarabu, yani watu ukoo wa Ismaili, yani wa Palestina, na akawapa maeneo wa Israeli Wayahudi, akasema kwa kuwa na nyie mnadai mlikuwa hapa, tutawapa maeneo yenye majina yenu, maeneo ya Haifa, maeneo ya Tel Aviv na maeneo ya Negev. Kuanza kukwapua maeneo ya watu, yani wanaiba cha watu, na sasa hivi tunavyoona wameanza kuingia na Lebanon, na tunavyoona tunakoelekea, wasipodhibitiwa moja kwa moja na Irani watakwapua Lebanon yote, na sasa hivi wanataka waanze kuchukua hadi maeneo ya Yemen, maeneo ambako wale waasi wa Kihuthi ambao wanapambana na wenyewe wanataka wakwapue. Na kuna jambo ambalo watu wengi hawajafahamu, lakini kuna makala fulani ziliwahi kuvuja miaka ya zamani, wakasema mpango stahili shahidi wa Israel na Marekani ni kukwapua Mashariki ya Kati nzima. Wanadai wao, ukiangalia bendera ya Israeli ina ile nyota, wanasema nyota ya Daudi, wanadai Daudi alitawala Mashariki ya Kati nzima. Lakini kwa upande wa pili, hapo hapo Iran, na ambacho kitu mimi niliandika, Mfalme Cyrus wa kwanza aliwahi kutawala Mashariki ya Kati nzima, na yeye anaweka ushawishi wake, na sasa hivi anaonekana ushawishi wa Irani ni mkubwa, kwa sababu wale kiasili wanajua sisi tuliwahi kuwa sehemu ya Irani, lakini sisi tulikombolewa kutoka kwenye mikono ya Israeli, na baada ya Irani kuwakomboa nani wale watu wengine wote Mashariki ya Kati aliwapeleka utumwani Wayahudi. Lakini cha ajabu sijui wametokea wapi, wamefufuka watu gani, wamefumuka kiasi gani, wakaja tu kuleta mambo ya ajabu. Sasa hivi tunataka wakopue Mashariki ya Kati nzima. Hilo jambo ni gumu. Iran ina nguvu. Iran ina zaidi ya watu milioni 100. Inazalisha mafuta mengi, mapipa bilioni kwa siku. Ina uchumi mkubwa, ina makombora. Iran imeshapeleka hadi wana anga za juu. Unafikiri wanashindwa kuichukua nani Mashariki ya Kati? Hebu sikiliza kitu kimoja. Mwaka 45 walisema ni ndoto za mbali kutengeneza kombora la nyuklia. Ila unajua sasa hivi unahitaji kiasi gani utengeneze kombora la nyuklia? Sasa hivi unahitaji dola bilioni 1 na unahitaji miaka 5 ya kusubiri yale madini yarutubishwe ili kumiliki nyuklia. Hivi unaamini kwamba Irani hana miaka 5 na dola bilioni 1? Huku na anazalisha mapipa bilioni 1 kwa siku. Sasa naamini siku Marekani atakapojaribu kuivamia Irani, ambayo ameshajaribu akafeli mara nyingi, alijaribu kuichukua Irani mwaka zaidi miaka 80 katika hatua za kwanza za vita ya Ghuba, akajaribu kumtumia Saddam Hussein, na Saddam Hussein hapo ndo alipo yakanyaga. Akajaribu kutumia Saddam Hussein, akamdhamini silaha. Saddam alivyokuja kugundua huu ni udhalimu, akamzunguka, wakamuua Saddam. Lakini Irani ilibakia na mpango wao ule wa mwaka 2000 wa Bush, eti ulisema wametarget nchi zaidi ya 7 Mashariki ya Kati kuzichukua. Akasema tutaanza na Libya, tutachukua Misri, tutachukua Yemen, tutachukua Lebanon, tutachukua Syria, tutachukua Iraki na Irani. Lakini kati ya hayo akafanikiwa kuondoa kiongozi wa Iraki, wa Syria na kiongozi wa Libya. Nchi zote zilizobaki zikashtuka, wakabaki. Misri alikuja Abdel Fattah al-Sisi, Yemen walikuja waasi wa Kihuthi, Lebanon ushawishi wa Hezbollah ulikuwa, na sasa hivi ikawa inaonekana Lebanon imegawanyika. Kuna Rais Hassan Nasrallah na kuna yule jamaa mwingine naamini aliwekwa pale kimchongo mchongo, ni Mwarabu, lakini ukimwangalia ni Mwarabu ambaye hatabiriki. Ni Mwarabu gani yule wa Lebanon ambaye wamemweka wa Marekani, lakini sasa hivi hakubaliki.
Hii ni Yuhoma Media Online TV, tuko hewani tukiendelea kuangazia hali ya mgogoro Mashariki ya Kati na kule Ulaya Mashariki, ambako tunaona kwamba Marekani inaelekea kushindwa kwa sababu ilikuwa ikifadhili baadhi ya mgogoro kule Ulaya Mashariki. Labda tukiangazia sasa, tuondoke moja kwa moja eneo la Mashariki ya Kati, tuende moja kwa moja kuangalia hali ilivyo kule.
Mabere, kabla haujaondoka Mashariki ya Kati, kuna jambo moja nilikuwa natamani sana nilizungumze na tunaelekea huko. Kuna swali moja uliliuliza hapa zuri sana kwamba hatima ya Mashariki ya Kati ikoje na pengine nini ambacho kinaweza kikafanyika. Septemba 20 mwaka 2024, Umoja wa Mataifa walikutana pale mjini New York, na walipokutana, moja kati ya ajenda ambazo walijadili ilikuwa ni pamoja na kuangalia namna gani ya kusitisha mapigano ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati, kwa sababu yamekuwa na athari nyingi sana kiuchumi, kielimu, kiafya, miundombinu pamoja na maeneo mengine. Sasa changamoto ambayo wanakutana nayo ni kwamba mnaenda kukaa kwenye meza ya mazungumzo watu wakiwa na majibu yao mfukoni. Yaani unaenda darasani au unaenda kumhoji mtu swali fulani, una majibu ya unataka kujibu kitu gani, jambo ambalo linaweza likawa ni gumu sana. Kwa hiyo njia pekee ambazo zinaweza zikatumika kumaliza mgogoro ambao unaendelea Mashariki ya Kati, cha kwanza ni Marekani aache kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Marekani unafahamu hawezi kuishi kama hakuna migogoro duniani. Marekani biashara ya kwanza ambayo inamuingizia pesa kubwa zaidi duniani ni biashara ya silaha, ndio ambao wanaifanya. Kwa hiyo kitendo cha Mashariki ya Kati kuwa na mgogoro, anajua atafanya biashara, atauza silaha, lakini pia anajua atanufaika kwenye sekta ya mafuta, kwa sababu ukitazama yale mataifa ambayo ni nchi wanachama ambao wazalishaji wa mafuta wengi wale wa OPEC, wao walitangaza hata hiyo juzi kwamba sasa tunaona tunataka tupunguze idadi ya uzalishaji wa mafuta. Anafahamu kabisa wakipunguza idadi ya mapipa uzalishaji wa mafuta, anajua yeye atanufaika kwenye dola, kwa sababu thamani ya pesa itapanda na yeye ataweza kuingiza fedha kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini jambo jingine ni kwamba Marekani aache kupeleka silaha katika mataifa ambayo yapo kwenye migogoro. Marekani anapeleka silaha za kila aina ambazo Israel anaziomba. Marekani anapeleka mabilioni ya dola kwa ajili ya Israel kuendelea kuwashambulia ndugu zake, kwa sababu Israel pamoja na Iran ni ndugu wa damu, ni marafiki, yani ni wanaoleana kabisa, lakini leo unakuta wamekuwa ni mahasimu wakubwa sana. Sasa mimi ninafikiri Bwana Mabere Makubi pamoja na mtazamaji, ni dunia, jambo hili sio la ya kuiachia Israel, jambo hili sio la kuiachia Iran, jambo hili sio la kuiachia Lebanon. Ni jambo ambalo dunia nzima wanatakiwa kusimama kulaani, kama ambavyo dunia ilisimama kulaani baada ya Urusi kuanza mashambulizi pale nchini Ukraine. Dunia isimame ilani kile ambacho kinafanywa na Israel pale Palestina, kule Lebanon, kule Syria, kule Yemen, kule na maeneo mengine yote. Hapo ndipo tunaweza tukafikia hatua tukasema sasa dunia iwe sehemu salama. Lakini kama dunia itaendelea kumuona Marekani kama father house, kama baba wa nyumba ambaye hawezi kuambiwa kitu chochote eti kwa sababu baba huwa akosei, tunaweza tukajikuta dunia inakwenda kutumbukia kwenye vita kuu ya tatu ya dunia ambayo inaweza ikawa ni vita ya nyuklia, kwa sababu tunapozungumza sasa hivi mataifa mengi sasa hivi duniani yanajiandaa kwa vita kubwa ya nyuklia. Hawajiandai kwa vita kuu ya dunia, wanajiandaa kwa vita kuu ya nyuklia. Tazama mataifa kama China, tazama mataifa kama Korea Kaskazini, itazame Urusi, mtazame Irani mwenyewe, mtazame Marekani mwenyewe, watazame Israeli wenyewe. Wote hao wanasema wanajiandaa kwa ajili ya chochote ambacho kinaweza kikatokea duniani. Kwa hiyo kabla dunia haijaingia huko ambako inataka kuingia, ni lazima hapa katikati ajitokeze mtu ambaye anaweza kumkanya Marekani, ili Marekani aone kwamba dunia hii sio ya kwake. Dunia hii ni ya Mabere Makubi, ni ya Elisha, ni ya Pone Netwa, ni ya Juma, ni ya Shaban, ni ya kila mtu, ili hali hauvunji au haumwingilii mtu, kwa sababu wanasema inapoishia haki yako, haki ya mwingine ndiyo inaanza. Sasa dunia ni lazima tufikie sehemu tuwe tuna haki kila mtu ya kujua ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya katika dunia hii tuliyokuwa nayo.